Naam, ni matumaini yangu kwamba unaendelea vyema mpenzi mtazamaji, na hujambo na karibu tuweze kuchambua taarifa zetu ndani ya Bambika Media 254 hii. Mtazamaji, tuanze na taarifa ambapo sasa gavana wa Trans Nzoia George Natembeya ametishia kujiondoa katika chama cha TAP Kenya, akidai kwamba sasa yule ambaye ni kiongozi wa chama hicho, namzungumzia mheshimiwa yule ambaye ni Eugene Wamalwa, amekataa marekebisho kuweza kufanywa katika chama hicho ili kuhakikisha kwamba chama hicho kinakuwa chama cha kitaifa. Lakini hayo yanajiri wakati ambapo sasa Eugene Wamalwa aliweka wazi kwamba iwapo Natembeya anataka kuweza kuondoka katika chama hicho basi anaruhusiwa, kwani hawezi kubali yeye aingie kwenye chama kisha afuruge chama hicho. Hayo yanajiri wakati ambapo sasa taarifa zimekuwa zikienea kwamba huenda Natembeya akajiunga na Rais William Ruto ili Ruto amteue kama naibu wa rais ifikiapo mwaka 2027. Lakini hayo yanajiri wakati ambapo sasa upinzani unaendelea kushuhudia mgawanyiko mkubwa sana, ambapo viongozi wengi katika muungano wa upinzani pale wamekosa kuelewana kuhusiana na vyama ama uongozi katika vyama mbalimbali, ambapo tunaona kwamba Natembeya alitaka kuweza kuongoza chama cha TAP Kenya, lakini Eugene Wamalwa alikataa akisema kwamba hilo halitaweza kuruhusiwa. Haya yanajiri wakati ambapo sasa taarifa zimekuwa zikienea kwamba huenda Natembeya amepanga kuweza kuzindua chama chake katika eneo la magharibi mwa Kenya, chama ambacho ataweza kutumia kuwania kiti cha urais hapo nchini Kenya, chama ambacho huenda kikajulikana kama Tawe Movement, na hicho chama huenda kikajumuisha mheshimiwa yule ambaye ni Edwin Sifuna, yule ambaye ni kiongozi Caleb Amisi, miongoni mwa viongozi wengine ambao huenda wakaongoza chama hicho. Hata hivyo, mtazamaji, unafikiria kwamba je, Natembeya kujiondoa ama iwapo ataweza kujiondoa kwenye chama chake Eugene Wamalwa kutaweza kumwathiri ama unafikiria kwamba ako sawa? Ambapo unajua vizuri kwamba Eugene Wamalwa yeye hana usemi mkubwa eneo la magharibi mwa Kenya ikilinganishwa na mheshimiwa George Natembeya.